Mapanga.
Mavanga ndio ulikuwa unaenda hiyo usiku. Kwa hiyo ulikuwa unaenda kwa usafiri gani?
Kwa miguu.
Utembee kwa mguu mpaka ufike Mavanga? Eh? Mbone kama unaogopa? Hebu kuwa huru, eleza, yani eleza ukweli, eleza uwazi kabisa.
Sema ukweli, si ndio tukusaidie, sema ukweli.
Mapanga.
Ulikuwa unaenda kwa usafiri gani
Nani kwa mguu.
mpaka ufike Mavanga?
Hela yangu nani unanibia.
Umetoka saa ngapi?
Nani utatoka nani usiku.
Ulitokea sehemu gani?
Nani utotokea baani.
Mlitokea wapi?
Nani baani
Ndio wapi huko?
huko mjini.
Saidia sasa, waambie wewe una cheo gani na yule ana cheo gani.
Si ndio tukusaidie.
Ukiwaambia hilo tu anakusaidia, unatoka.
Hello.
Wewe una cheo gani kule?
Ukijisemea ukweli tu, si hapa tunakuachia uendaje.
Wewe nani kule mnakoendaga kule?
Salama za huko.
Wewe ni nani hao?
Mimi
Wewe una cheo gani kule?
musika.
Muhusika. Alafu hapo ulikuwa unampitia nani?
Huyu hapo.
Huyu hapo. Na
Unafahamu mtaa unakoishi au kijiji unachotoka? Unakufahamu? Kunaitwa nini?
Nakijua. Mapanga.
Mavanga. Kwa hiyo huku unakoonyesha ni Mavanga huku. Eh?
Mtoni mtoni.
Mtoni mtoni ndio unakokaa wewe.
Hapo nilifika tu.
Ulifika tu.
ulifika tu kumsalimia? Aha, kwa hiyo huyu huko mnakoendaga na yeye huwa anaenda?
Huyu nani aendagi
We
anaendaga
Huwa anaendaga.
anaendaga? Mnafanyaga kazi gani uliniambia? Huyu kulima.
kulima.
Na kingine
Kuchota maji.
kuchota maji. Kingine mkubwa wenu nani? Wewe ndo mkubwa. Wewe ndo unaongoza kazi zote.
Mimi mdogo.
Wewe mdogo. Na huyu mdogo.
Ndio kiongozi. Anakaa wapi?
Anakaa mdani.
Anakaa Mdando. Wewe unamfahamu? Huwa mnaendaga?
Mkubwa wangu,
Ni mkubwa wako,
ba mkubwa wangu.
baba mkubwa wako ndio kiongozi. Aha. Kwa hiyo huwa mkitoka hapa mnaenda wapi Mdando?
Mimi nilipokuwa nasoma na nani nani.
Ehe.
Sababu ya kwanza kiusalama zaidi wa kwake. Manake tukimwacha hapa kwanza yeye mwenyewe haelewi maelezo yake anayoeleza, haelewi aende wapi. Kwa hiyo tayari tumeshatoa taarifa kule, muda si mrefu polisi wakifika basi na wao wataendelea na taratibu zao. Msije mkasema mbona tumekaa tu sasa hatuelewi nini ambacho kinaendelea. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Yaule, naishi mtaa wa Ngalanga. Nimepigiwa simu asubuhi na rafiki yangu akaniambia kuna mchawi ameanguka huku nyumbani. Nikatoka nyumbani nikafika hapa. Nafika kweli nikamkuta mama anahojiwa, anajieleza kwamba kweli yeye usiku saa 8 alikuwa ametoka sehemu kunywa na bwana yake. Sasa katika kurudi nyumbani bwana akamwambia usipite hiyo njia. Yule mama akasema hivi, mimi napita huku. Walipopishana mwanamke akapita njia huku akaja kumpitia rafiki yake ambaye ni binti nimemkuta hapa na makovu makovu usoni. Amesema huwa wanampitia kila anapoenda usiku kuwanga, huwa anampitia huyo mama, anampitiaga huyo binti mwenye kifafa kifafa huyo. Kwa hiyo nikakuta yule mganga anapomhoji anasema ndio, mimi hapa huwa napita hapa namchukuaga huyu dada. Yule dada naye anasema kweli, mnaendaga wapi? Huwa tunaenda kulima mashamba ya watu. Mnalima yeye. Nani mkubwa wenu kule? Akasema ni Vitani sijui ametaja jina. Kwa hiyo huko mnafanya nini? Wao wananyonya damu kwenye ng'ombe, wanakula hawa wabinti wadogo ambao ni wachawi wadogo. Halafu yeye mkubwa hanywi zile damu, anawatuma kunyonya damu kwenye ng'ombe, wanakunywa kama ndio chakula. Halafu huyu amesema kwamba wale wananipigaga mpaka najikojolea kule shambani tunakolimishwa. Wakati huo alikuwa anajaribu kuondoka na paa na mikono yake hivyo, yule mganga kana mzuia akamwambia we tulia, usiondoke. Unaenda wapi? Jieleze vizuri. Hasemi, maelezo mengine hayatoki. Kwa hiyo nilichokishuhudia kwa ufupi ni hicho. Ila mchawi mwenyewe amethibitisha kwamba yeye ni mchawi.
Yanaleta picha mbaya kiujumla, kwa sababu si vitu vya kufurahisha. Yaani ni vitu vinavyorudisha maendeleo nyuma kiujumla, yani kwa mtazamo wangu. Maana kama mtu anasema si tunalala usiku afu wenyewe wanatubebesha wanaenda kutulimisha huko wanafanya nini, si vitu vizuri. Labda unavyoona hivi kwa mwenzio nataka kujifunza kubadilika kwamba hayo mambo hayana maana kwa saizi. Hayana maana yoyote, yalipitwa na wakati. Kwanza ni mambo ya kishamba. Wenzio wamelala usiku usingizi, wewe unapita na wanga kwenye nyumba za watu. Ni kurudishana nyuma. Kama hivyo anaonekana na samaki pale sana na amenunua duka gani? Ina maana amebeba kwenye maduka ya wenzie wakiwa wamefunga. Ameingiaje? Ndio kama vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina maana yoyote. Kwa hiyo inahitaji mabadiliko, tubadilike, tuachane na vitu vya zamani yani. Havituletei maana yoyote, ni kurudisha tu nyuma.
Kwa majina nafahamika kama John Simon Mgaya, ni mjumbe wa mtaa. Lakini asubuhi nimepigwa simu na balozi mwenzangu hapo kwa bwana mwenzako, niko nachangisha mchango, lakini mtaani kwetu naona kuna tukio limetokea. Nikasema bwana mwenzako, nilikuwa safari kidogo, bado nimelala uchovu. Tukasema bwana, amka hivyo hivyo uende uangalie hilo tukio. Kweli nimekuja hapa, tukio nimeliona, nikamrudishia majibu balozi kwa bwana, kweli hapa pana tukio, pana mtu yuko hapa na watu wapo tayari wamefika watu hapa. Basi ikaonekana mimi bado nachangisha mchango, gaji ngoja basi uone namna itakuwaje hapo. Basi mimi nikawa nimempigia mjumbe mwenzangu, naye akaja akashuhudia tukio. Sisi tukafika kwa mwenye nyumba tukamuuliza imekuwa kwaje. Mwenye nyumba akajaribu kutoa ufafanuzi kwa huyu mtu ametua saa 8 za usiku. Yani ishara zilivyofika, nimelala najikuta kama kuna kitu, ila napewa ishara na Mwenyezi Mungu kama ni ushushe moto, ni ushushe moto. Kwa hiyo baadaye ikaonekana kama ili jambo ni la imani za kishirikina, unaona, ndio likawa liko hivyo. Amesema na jirani akawa amesikia kile kishindo, hatimaye yule jirani akaja. Alivyokuja akajaribu kuhojiana na huyo mtu. Huyo mtu mara akasema nimepotea njia, mara yani hawezi kuzungumza vizuri, mara si naenda Mawanga, yani maelezo yakawa hayajitoshelezi.
Mimi ni jirani wa nyumba hii hapa, nikaona mbwa wanabweka sana usiku. Walipobweka nikajua nje kuna mwizi. Nilivyoamka ilivyokuwa hivyo, mimi nikarudi ndani kwanza, nikalala. Nilipopiga kwanza nilipiga simu kwa balozi, nikapiga simu kwa majirani, simu bahati mbaya zikawa hazinani, simu wamezifunga, yani hazipatikani. Ilivyokuwa hivyo, mimi nikarudi ndani. Nilirudi ndani nikalala. Jirani akaniamsha, hebu amka tena mwenzangu, angalie bado yupo hapo nje. Nikaamka nikakuta bado yupo mlangoni. Nikaamka tena saa 11 nikakuta bado yupo. Nyumba kumekucha, ndio majirani wengine wamekuja.
Sasa kuna dawa ambayo alikuwa amempa huyu mtoto ya kunywa. Alisema hii dawa namkata line. Kwa sababu watakapokuwa wanakuja kumchukua kwamba wakamtumikishe huko, watafika hapa hiyo line haipo. Imekatwa, yani ni kama simu, unapotumia hizi simu ukitoa line si mawasiliano hayapo. Bana wenyewe ndio hivyo hivyo. Ndio alivyokuwa ameelekeza hivyo.
Ndio ikatokea hivi.
Ndio limetokea hivyo. Yawezekana line wanayotumia wao si kama wanakuwa ni majirani hapa. Maana yeye jinsi alivyokuwa anahojiwa hapa anasema yeye wapo majirani wawili, ila ndio na yeye anatumia line hiyo hiyo. Sasa yeye hakai mbali sana, kaa huko ng'ambo.
Na wewe ulianza lini kuhangaikia sasa ili mwanao awe na afya njema?
Nimeanza muda mrefu nimemhangaikia, ila majibu ndio kama hivi, akawa bado yanaendelea sio mazuri. Ndio huyu dada kawa anapita tu kama msamaria mwema tu. Ndio alivyoiona hiyo hali. Kwanza nitibia mimi kwanza mguu. Huu mguu si unaona? Ulivimba sana mguu. Ndio akaniona pale stand akasema kuna daktari mwingine aliyeniona pale stand. Akasema huu mguu ni hatari, mbona hiyo kama ni figo zinafeli? Mimi sikuafiki kitu kama hicho. Nikasema mimi sijawahi kunywa pombe wala sumu. Kusema figo ni kitu ambacho mimi siwezi nikakubaliana nacho. Akasema naomba nikuchukue, naenda kukutibia wapi Kifanya. Nimetembea na dawa za mtu huyu mmoja, naona tu ni Mungu, wewe dada ni una Mungu wako. Na mimi Njombe ni mtu mgeni, ni mara ya kwanza kufika hii Njombe. Alafu napita hapa na kukuta wewe mwenye tatizo kama hili.
Nikasema sawa, nikapanda gari pale nikaenda Kifanya. Fika Kifanya sasa nimefikia mimi kwa mwananchi, kwani huku huna ndugu? Nikasema mimi na ndugu. Akasema basi naomba kama una ndugu uende au kwa ndugu zako kuchukua namba ya simu na ya bodaboda. Nenda kausugue huo mguu, mimi naanza matibabu. Naanza kunyonya kwanza sumu ili huo uvimbe ufanye nini upotee. Nikasema sawa. Kaanza kunifanyia matibabu pale. Aliponifanyia matibabu kama siku 4 hivi, huyu dada akajitokeza na yeye. Ni mtu mgeni tu hatujuani. Naye akafikia nyumbani kwetu. Akasema mimi nimefika hapa nimekuja kuuza samaki. Kwanza katahamaki sana, kuna mdogo wangu ambaye mtoto wake ni mlemavu. Ana miaka kama 6. Ni mtu wa kulala tu basi. Yaani ukimwangalia sana yupo kama Sindu na yule mwimbiaga hata wimbo. Na yeye yupo hivyo hivyo yule mtoto. Huyu dada tahamaki sana, akasema dada, huyu mtoto ana shida gani? Akasema huyu mtoto ana nani? Ana shida kama hivi, mlemavu. Akasema mbona mimi sioni huyu mtoto kama mlemavu? Mlemavu huwa anatoa udende. Lakini huyu mtoto sio mlemavu. Wakaongea pale na yule akaisha. Sasa wakaingizia na swala kwangu kwamba kuna dada na yeye amevimba mguu hivi yupo nyumbani kule amekuja juzi. Akasema sawa msani ina amani. Nikafikiria nikasema ngoja nitaenda kumwangalia. Ni kweli dada akafika pale, anafika na ndio ananihudumia yule daktari. Akamwacha mhudumie kwenye nafasi yake, na yeye alipoondoka yule akasema bwana, akabinyabinya yule mguu akasema hii sio figo, ni figo ambayo ya kutengenezwa. Imetengenezwa tu hii figo. Mimi na kama na yeye huyu anakuhudumia na mimi naomba nikuhudumie kwa nafasi yangu. Ila najua tu ni Mungu tu. Mimi sijajua kwa nini nimefika hapa na hunijui na sikujui. Naomba tu na mimi nikuhudumie kwa nafasi yangu. Ni kweli yule dada akafanya nini? Akanihudumia ndani ya siku 2, mguu kaanza kupungua chapu.
Baada ya hapo ndo akaanza kuhudumia wewe pamoja na mtoto.
Baada ya hapo aliponihudumia mimi ndo alivyokuja hapa. Alikuwa anapita naenda Ludewa, akasema naomba nilale. Simesema huko Njombe hapa mimi sasa usiku siwezi kwenda Ludewa. Naomba nilale. Ndo anafika ndo anamkuta tena huyu. Akasema kumbe unajaribu tena kama hili. Akasema ndio. Akasema hapana, na yenyewe nitahangaikia kadri ya uwezo wangu nitapofikia. Ndio akawa ameanza kumshughulikia juzi. Hiyo juzi alivyomshughulikia majuzi. Juzi akaenda tena Kifanya kumhangaikia tena yule mtoto yule. Akasema mimi sielewi nilichotumwa na Mungu juu ya familia hii. Sielewi, ila naomba tu mimi najitolea. Nitahudumia kadri ya uwezo wangu. Ndio akawa ameenda hiyo majuzi hiyo. Ndio leo najitokeza tena hiyo. Maana kama amesema kwa huyu wanamtumia kama kiuchawi. Wanamtumikisha. Sasa nakata hii line. Ila najua lazima kuna mtu atakuja tu. Watamtafuta, maana hii line imepotelea wapi? Ndio kama hivi.